Damu wakati huu taifa linapokumbwa na uhaba wa damu. Mradi huu uliozinduliwa kwa ushirikiano na muungano wa wanabodaboda kaunti ya Machakos, huduma ya utoaji damu nchini miongoni mwa washikadau wengine. Wanabodaboda wamehimizwa kuwa mstari wa mbele katika utoaji damu. Wakazi pia wametakiwa kutoa msaada huu ili kuokoa maisha ya wapendwa wao. Watu 1,000 wanalengwa katika mradi huu.
Utoaji wa damu katika Kenya umeathirika pakubwa sana, kwa sababu hii COVID imefanya watu wengi wasikuwe wanatokea, imekuwa watu wengine pia wasikuwe kazini, na ndio unaona sasa hata kuja pamoja kutoa damu imekuwa changamoto. Hata leo hii ndio unaona tuko na SCC, tuko na security, tunahimiza watu pia wa keep ile inaitwa social distance, ndio hata kama tunatoa tukue tuna observe the COVID-19 protocols. Na ndio mimi nataka kushukuru wakaaji wa Mavoko, sana sana wanabodaboda na mayouth kina 4S na damu mtaani wako wengi.
Ni muhimu kwa bodaboda kutoa damu sababu kitu ya kwanza, damu ukitoa wewe mwenyewe wakati utaenda hospitali na uhitaji damu, itakuwa ni rahisi kwako kwa kupewa damu ile iko kwa store. Vile vile sisi wenyewe tunaumia sana kwa barabara, na tukipelekwa hospitali kwa mara mingi tu huwa tunahitaji damu. Kwa hivyo ni vizuri pia sisi kama bodaboda tuungane na wale wengine na tuhimize bodaboda wale wengine wote Kenya waendelee na kutoa damu.
Na tukielekea katika kaunti ya Narok, wakazi wa